Na wafanyabiashara kwenye soko la kibiashara la Kapsabet wamegadhabishwa na maamuzi ya usimamizi wa mji huo kuwahamisha hadi soko jipya lililoko karibu na kichinjio cha Kapsabet. Wafanyabiashara hao wanasema kwamba taratibu hazikufuatwa kuhakikisha kwamba wameondolewa kwa njia inayofaa. Wafanyabiashara hao wamedai kwamba maafisa wa manispaa walitumia nguvu, jambo ambalo lilichangia uharibifu wa bidhaa zao. Wafanyabiashara hao pia wamesema kwamba nafasi kwenye soko hilo jipya ni ndogo na kwamba kuna changamoto kubwa ya kiusalama.
Mahali wanatupeleka hakuna mpangilio, huko imekuwa congested. Soko moja kwa soko ya Kapsabet sisi tuko soko tatu, tuko na EU ya wholesale, iko cereal penye nauzwa maharakwe na iko Latif mahali nauzwa mboga.
Ombi letu ni watupeleke polepole, hatukatai kuenda, lakini watupeleke polepole na watupee nafasi yenye inatutosha tukiuza, ibidi watoto wetu waweze kupata mapato, lakini saa hii hata hatujauza hata shilingi moja.
Na mtazamaji, shehena ya mwisho ya madini ya titanium ya